Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma ba'd. Naam, tukiendelea na maelezo haya makumbusho katika masail yanayohusiana na fiqhi ya saum. Leo inshallah tutazungumzia, manake tulizungumzia mwishoni mtu ambaye alikuwa na deni labda Ramadhani zilizopita miaka mingi, ha? Kama hivyo inshallah leo tutazungumzia yule alofariki na alikuwa na deni la Ramadhani. Na yani mtu alikuwa amewacha labda siku mbili tatu kwa ugonjwa, kisha akafariki kabla ya kulipa zile siku. Hajakidhi zile siku, akawa na nini? Hajakidhi zile siku, maraka akafariki. Mungu akaitwaje? Akamchukua. Naam. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie yani husna al-khatima. Yallah biha, yallah biha, yallah bi husni al-khatima. Naam. Mtu kama huyu kwanza wako hali mbili. Yaweza kuwa mtu kama huyu alikuwa mgonjwa kuanzia Ramadhani labda, basi ule ugonjwa ukaendelea. Baada ya Ramadhani bado ugonjwa ukafanya nini? Ukaendelea. Kisha akafariki. Kwa hiyo mtu kama huyu ni mtu ambaye hakupata fursa ya kulipa. Hakupata nini? Fursa ya kulipa. Tamam. Mtu kama huyu yusamehewa. Mtu kama huyu yafanya nini? Yusamehewa. Taban ikiwa ni ule ugonjwa ambao yani watarajiwa kupona. Manake tushazungumzia mtu ambaye ana ugonjwa ambao hautarajiwi kupona kama diabetes. Mtu kama yule خلاص ule ugonjwa wake manake hautarajiwi kupona, tushataja hukumu yake katika maelezo yani madarasa yaliyopita. La, huyu tunayezungumzia hapa ampata ugonjwa wa kawaida, yani ugonjwa ule labda siku 10 kisha atapoa, lakini Mungu akawa amepanga ule ndio ugonjwa ambao atakufa nao. Basi baada ya Ramadhani akawa mgonjwa, kwa hivyo hakupata fursa ya kufanya nini, ya kulipa zile siku. Basi mtu kama huyu husamehewa. Yani hatumwambii wale warithi wake wafanya nini wamlipie, la, wale warithi wake hawaambii wamlipie. Wakitaka kumlipia kisunna mambo mengine, lakini hakuna uwajibu wa kumlipia mtu kama huyu wala kumtolea fidia, la. Lakini sasa kuna mtu mwingine ambaye huyu alikuwa labda amewacha siku mbili tatu za somo, tamam, kaja baada ya Ramadhani ana siku mbili tatu afaa kuzilipa. Akasema khalas nitalipa baada ya miezi miwili. Anao uwezo kabisa, yani yeye yuko sahihi, anao afya yake, si ati ni mgonjwa, lakini akasema nitalipa baadaye. Manake si lazima ulipe immediately, sio? Tulieleza waweza kuchelewesha miezi miwili, labda akasema angalia, mimi nitakuwa nalipa tu zile ayyamul baydh, khalas Shawwal tangoja ayyamul baydh zile siku tatu nitalipa, kisha Dhulqa'da, kisha Dhulhijja, hivyo hivyo polepole mpaka mwisho. Lakini Mungu akamkhitari, yani akafa yule mja kabla ya kufika zile siku ambazo yeye alikuwa amepanga kulipa. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kulipa mwanzo wa Shawwali, lakini hakulipa. Nini hukumu yake mtu kama huyu? Maulama watuambia tuna khiari mbili. Tuna nini? Tuna khiari. Ni choice. Mtu ana khiari. Wale waitwaje, warithi wake, wale warithi wake wana khiari. Wakitaka watamtolea fidia kila siku kibaba kimoja, watamtolea fidia kila siku kibaba kimoja, au watamfungia swaumu. Watamfanya nini? Watamfungia swaumu. Yaani vipi? Kwa mfano Zaid minan nas, huyu mtu bwana akafariki na ana watoto watatu. Basi wale watoto watatu wana khiari, watagawanya. Huyu atafunga siku mbili, labda alikuwa ameacha siku sita. Huyu atafunga siku mbili, huyu atafunga siku mbili, huyu atafunga siku mbili. Wote watafunga kwa nia kuwa wamfungia nani? Baba yao. Haina neno, waweza. Na pia wana khiari, badala ya kufunga wakaenda wakamtolea pesa. Wakaenda wakafanya nini? Wakamtolea pesa. Si pesa, afwan, yani fidia ile ile kibaba tulioeleza, kile kile kibaba. Kila siku wamtolea kibaba kimoja, kila siku kibaba kimoja, kila siku kibaba kimoja. Kwa hivyo kama amewacha siku sita, utamtolea vibaba sita. Utamtolea vibaba sita. Khalas, na imetosha. Kwa hivyo mtu ana khiari. Mtu ana nini? Ana khiari. Na kama tulivyotanguliza kutaja, huyu ni haya yote ni kwa yule ambaye alikuwa na uwezo, yani alipata time ya kulipa lakini hakulipa, akachelewesha, akasema Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupa ruhusa, nitachelewesha, nitalipa bwana baada ya wiki mbili, wacha mpumzike kidogo. Haina neno. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha katika masail ambao huulizwa sana ni mwanamke kutumia dawa za kuchelewesha siku zake, za kuchelewesha ada yake ya mwezi.
Kuna dawa siku hizi ambazo mwanamke labda akila tembe tembe, ile ada yake labda yaweza kukatika mwezi huu, isije, labda ije baada ya miezi miwili au ichelewe kidogo. Pia masala kama haya au maswali kama haya huulizwa wakati wa hija au mwanamke akaenda umra. Naam. Ama kuruhusiwa kutumia dawa kama hizi, je, yaruhusiwa au hairuhusiwi? Maulama watuambia yaruhusiwa kutumia, lakini kwa sharti. Yaruhusiwa kutumia dawa kama hizi, tembe kama hizi, yaruhusiwa kutumia lakini kwa sharti. Sharti lenyewe iwe zile dawa hazina side effects, yani hazidhuru, hazitomdhuru yule mwanamke, hazitomdhuru madhara ya uhakika. Yani ikiwa zile dawa hazitomdhuru madhara ya uhakika, haina neno, aweza kutumia. Lakini tukijua labda tuambie la, madawa yale bwana, yana madhara kadha, yana madhara kadha, yana madhara kadha, na ni madhara yamehakikishwa, basi pale yule mwanamke atakatazwa, lakini atakatazwa kwa ajili ya darar, kwa ajili ya yale madhara. Lazima tujue kuwa hii sheria ama hii miili yetu sisi tuko hapa, sisi ni waja wa Allah jalla jalalu. Muislamu hafai kwenda kujikata, hafai kwenda kujipiga, hafai kwenda kujiua. Hayo kwa sababu gani? Kwa ajili sisi ni waja wa Allah. Si ati kusema bwana, angalia mimi namiliki, najimiliki mwenyewe. La, wewe hujimiliki bwana, wewe ni miliki ya Allah jalla jalalu, yeye ndo ametuumba. Na bwana Mtume akituambia la darara wala dirara, yani hakuna mtu kujidhuru. Mtu hafai kujidhuru, kujiweka katika mambo ambayo atajidhuru. Kwa hiyo mwanamke kama huyu tutaombea ruhusa, lakini bora ni ipi? Maulama watuambia bora ni ipi? Bora ni ale zile dawa ili aweze mashallah kufunga Ramadhani yote, au bora ni asile zile dawa? Ubora ni upi kwa mwanamke kama huyu? Maulama watuambia kuwa bora mwanamke kama huyu asitumie zile tembe, asichelewe, asitumie dawa ambazo zitamcheleweshea siku zake. Manake natija yake ni kuwa mara nyingi inakuja ina affect ile cycle yake. Ina affect ile cycle yake. Na wanawake itakuwa wanajua zaidi yani mambo kama haya. Na ile cycle ikisha affectika sasa huleta tabu ya mambo ya hedhi. Ndio utaona mara hedhi sahihi haiko tena, yani zile ile ada yake haiko uniform tena, inakuja inasumbua mtu akitaka kupiga hesabu mambo ya kuswali tabu, mambo ya eda inakuwa tabu. Kwa hiyo bora mwanamke avoid, kwa ajili Mwenyezi Mungu ameweka ada hini kwa hikma, na yeye ajua zaidi. Na wale wengi watuambia mtu kuwa na ile ada yake kuwa endelea mashallah kwa kawaida. Yani mwanamke ikiwa ada yake yuipata kama kawaida, kwa kawaida yake aliyokuwa ameizoea, basi ile ni alama ya siha, ile ni alama kwa yule mwanamke ana afya nzuri. Kwa hiyo mwanamke ajaribu sana a avoid, ndio bora, lakini akifanya hakuna dhambi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na pia katika mambo ambayo labda wengine waweza kujiuliza ni mtu alosilimu kabla ya Ramadhani kwa muda mchache, ni vipi hukumu yake na kufunga? La kwanza ni mtu kama huyu lazima asomeshwe, afundishwe namna ya kufunga. Afundishwe, ambiwe kufunga ni hivi na hivi na hivi, ni kabla alfajiri kwa muda kidogo, kisha kufungua ni maghrib, mambo ambayo ni haramu. Afundishwe hayo yote, mambo ya kutia nia, afundishwe hayo yote, lazima afundishwe. Kama vile ambavyo atafundishwa kwenye swala, pia afundishwe nini? Afundishwe mambo ya somo. Hili ni la kwanza, lazima, ni fardhi kifaya kwetu Waislamu. Ni fardhi kifaya kwetu Waislamu tumfundishe mtu kama huyo. Kwa hivyo mtu akimsilimisha, na ni kheri kubwa, ni kheri kubwa kusilimisha mtu. Yani mtu akija mkononi mwa mtu, sisi tunafaa kumsilimisha immediately, hakuna kuchelewesha. Mpaka tuwapokea baadhi ya maulama wa huku huku makwetu, baadhi ya maulama kama sijakosea, aitwaje Habib Omar bin Sumait, wengi wamjua, asili yake mtu wa Zanzibari, ama zaidi itakuwa nini mtu wa Ngazija, kisha akahamia Zanzibar akaenda Hadramut. Huyu Habib Omar bin Sumait alikuwa na ada, akija akisikia kuna mtu atakusilimu, yeye mwenyewe alikuwa yuishi juu, yani kama ile first floor. Akija labda mtu amekuja kwa nde amemuita, akimwangalia hivi ambiwa huyu Habibu amekuja, shekhe huyu amekuja ataka kusilimu, basi watu ambiwa pale pale yeye akiwa dirishani, hangoji kushuka, pale pale yomtamkisha shahada. Angalia shekhe yuko juu na yule mwenye kutaka kusilimu yuko chini, yomtamkisha shahada pale pale, kisha ndio yuashuka, kisha amueleze kila kitu vizuri. Kwa sababu gani? Kwa ajili zile lahadha kidogo, shekhe mwenyewe akieleza asema, mimi sijui bana, naweza kushuka hivi, ile time nitamwambia ngoja nishuke kutoka juu mpaka chini, Mungu amuue yule mtu, yani atukue roho yake. Haya, atakuwa amekufa bila kutamka shahada, tutafanyaje sisi? Kwa hiyo mtu akipata mtu atakusilimu, usiseme bwana twende kwa shekhe fulani au kadha. La, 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 pale pale wewe msilimishe, kisha sasa mambo ya kumsomesha, mambo ya plani na nini na nini, mambo ya labda sunna ya kwenda kuoga, haya mambo yanakuja baadaye. Almuhimu ni mtu ambaye amesilimu atafundishwa. Kisha sasa ikiwa hawezi, Ikiwa hawezi kuwa hawezi, yupata dhiki sana, yupata shida, njaa kali sana, hawezi kuhimili, Ni kama kule mwanzo tulipoeleza mtu ambaye atakuwa mfunga kisha kafika katikati akalemewa sana. Nafikiri tuliyataja tukizungumzia musafir. Mtu ambaye amfunga kisha katikati, yani mchana akaja akalemewa sana kwa namna ambayo yajua hapa mimi nisipokula nitafanya nini, nitakufa labda, nitadhurika. Basi pale tutamwambia ataweza kula. Kwa hivyo huyu ambaye amesilimu ikiwa hali yake ni hivi, ahlan wa sahlan, itakuwa ni hivyo hivyo, ataingia kwa yule ambaye amefanya nini, amekuwa na dharura. Lakini la sivyo, yupata tu mashaka ya kawaida. Sote tupata mashaka yale ya kawaida, lazima yule mtu ajaribu kufanya nini? Kufunga. Lazima yule mtu ajaribu kufunga. Na jambo ambalo labda tuweza kutanabahisha hususan hawa wanaosilimu huku makwetu ni kuwa Wakristo, ni jambo ambalo labda Wakristo wenyewe waweza kuulizwa zaidi, lakini ni katika mambo ambayo tumesikia sikia kutoka hawa Wakristo ni kuwa hawa bwana wanayo saumu, lakini saumu walionayo ni kuwa mtu yuwafunga lakini yuweza kunywa maji mchana mzima, yuweza kunywa maji. Kwa hiyo mtu yeyote akisilimu katika hawa Wakristo lazima tuwatanabaishe, tuambie kwenye dini yetu bwana, ukifunga hata maji hakuna kunywa, ukifunga hata maji hakuna nini, hakuna kunywa. Tamam, ili wapate kujijua, yani ile ibada waijue kisawa sawa. Naam. Inshallah tutakoma hapa kwa darasa yani ya leo. Tutazungumzia baadhi masaili yani yalobakia mengi, si masaili ya lazima lazima, kuna masala kidogo ya tarawehe, masala ya qiyamul layli, na namna tunavyotumia time yetu wakati wa Ramadhani. Inshallah tutazungumzia katika darasa zijazo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.